Wakome wale ambao hawahudhurii aljumaa. Wasipokoma wafahamu kwamba adhabu ambayo itakuwa juu yao, la yahtimanna Allahu ala qulubihim, Allah tabaraka wa taala atagonga mihuri katika mioyo yao. Ayuha nnasu ibadallah, yamekuja makemeo makali katika sharia ya Allah tabaraka wa taala juu ya wale ambao wanazembea kuhudhuria salatul jumaa. Ametahadharisha na amekemea Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, akasema katika hadith aliyoitaja al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala, katika hadithi ya sahaba as-sahabiyu al-jalil Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, yaqulu nabiyuna alayhi salatu wassalam, amepokea Abu Huraira, kadhalika amepokea Abdullah bin Umar, wote hawa wawili katika masahaba. Sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul ala a'wadi al-minbari, walimsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema akiwa amekanyaga mimbari yake, ala a'wadi mimbarihi, akiwa anasema alayhi salatu wassalam, la yantahiyanna aqwam an wad'ihim aljumu'at au la yakhtimanna Allahu ala qulubihim thumma la yakununna min alghafilin. Haya ni makemeo kutoka kwa Rasul alayhi salatu wassalam walioyasikia Abu Huraira na Abdullah ibn Umar, kumsikia Rasul alayhi salatu wassalam akiwa amepanda mimbari yake akisema, la yantahiyanna aqwam, wallahi ya imma wakome wale watu ambao hawahudhurii aljumaa. La yantahiyanna aqwam an wad'ihim aljumuat, wakome wale ambao hawahudhurii aljumaa. Wasipokoma wafahamu kwamba adhabu ambayo itakuwa juu yao, la yahtimanna Allahu ala qulubihim, Allah tabaraka wa taala atagonga mihuri katika mioyo yao. Ambaye hahudhurii aljumaa, Rasul alayhi salatu wassalam anamwambia akomeke na tabia yake hiyo. Asipokomeka na yake hiyo tabia, afahamu kwamba Rasul alayhi salatu wassalam amemwombea dua mbaya, akasema Allah tabaraka wa taala atagonga mihuri katika mioyo yao,